Sasa tunakwenda kwake Francis Mtalaki, yuko katika eneo la maji ya chumvi. Wakaazi wa maji ya chumvi katika barabara hiyo ya Mombasa kuelekea Nairobi, kaunti ya Kwale, wanalalamikia kucheleweshwa kwa hati miliki zinazodaiwa kutolewa na serikali ya kitaifa. Francis Mtalaki, tueleze zaidi na vile vile manunguniko zaidi kutoka kwa wakazi hao.
Naam, gumzo ni kuhusiana na hati miliki ambazo kulingana na wakazi wa eneo hili ya maji ya chumvi wamengoja na hadi sasa wanaona kwamba kuna wasiwasi ambao wanaoingia, kwamba wanaelezwa kwamba wanapoelekea katika afisi za serikali ya kaunti ya Kwale ambapo ni kitengo cha ardhi, wanaambiwa kwamba hati miliki zipo, lakini bado hawajaweza kuzitia machoni, bado hawajaweza kuzishika mikononi, na ndiposa wameweza kuwa na wasiwasi. Nipo na mama hapa, tueleze majina yako, alafu lalama zenu, mbona mnaingiwa na wasiwasi?
Tunaingiwa na wasiwasi kwa sababu majina yangu naitwa Pastor Priscilla Luli Mwagogo. Mimi ni mkaazi wa Maji ya Chumvi, Mwangoloto, kijiji cha Mwangoloto. Kwa hivyo sisi tunalalama kuhusu hiyo ardhi, maana tulipimiwa na hatujapata. Na wakati hatujapata hiyo title, tukienda benki tunafukuzwa, tunaambiwa paka tutafute title ama mtu mwenye title aje atuwekee dhamana ili tupewe hizo pesa. Na biashara zetu haziendelei kwa sababu tunaanza na sukuma wiki mpaka tunakuja tunauza unga kidogo kidogo, na ukienda benki upanue biashara yako upewi pesa. Unaambiwa mpaka hata kama umesevu, unaambiwa nenda ukalete mtu ambaye atakusimamia ana title ama logbook ya gari. Sasa sisi tunashindwa, hatujui tutafanya nini, hasa wakina mama. Tunashindwa na kuchukua mikopo kwa sababu hatuna kitu tunaweza kudhamini. Hiyo ndio inatusumbua sana. Mababa nao ndio hivyo hivyo, na hao hawana ardhi. Nitakwenda kwa baba nimwambie nataka kukopa pesa nipe title akanisimamie. Hana. Hata wale ambao wanatuongoza huku, wazee hao waliosimama hapa ndio wenye kutupatia hii ardhi tukae hapa kwa miaka hiyo yote iliyopita. Pia nao ukiwaendea wakusaidie, nao hawana, hata watoto wao wanafukuzwa, maana hawana title ya kuweka pesa, kuweka kwa benki wapewe pesa. Hiyo ndio shida tuko nayo na tujui tutapata lini na ni nani atatuitikia mwito wetu. Hebu tusaidieni serikali.
Upande wa wale maafisa wa kitaifa ambao wapo katika serikali katika eneo hili la kaunti ya Kwale, labda wanawaambia nini, mbona hawazileti?
Tangu tuchague mbunge hajakanyaga hapa.
Na mbona labda nyinyi mnaona mnaingiwa na wasiwasi, mmezisubiri kwa muda kiasi gani ambazo wamesema zipokuwa katika afisi ya ardhi ya Kwale?
Kutoka mwezi wa 6 mwaka jana mpaka sasa hatujapata. Na hatuna majibu.
Asante, labda tueleze hili limeweza kuzua labda mgogoro wa aina gani,
Kwa majina Duncan Mzomba Nyawa, mzaliwa Maji Chumvi sublocation Kasimaliwe na kijiji. Hapa pamekuwa na mzozo kuhusu hii ardhi na ni watu kutoka sehemu zingine ndio wametuvamia na wameleta bwenyenye ambao hiyo bwenyenye sijui na nguvu kiasi gani, manake hata ukienda kuripoti kwamba mimi nimevamiwa, wewe ambao umeathiriwa unaenda kuwekwa ndani. Mimi mwenyewe kwanza katika pale inaishi ni Nairobi Highway. Kwa hivyo imekuwa ni hot cake pale, kila mtu analilia. Bwenyenye anakuja anasema hapa nimenunua, na mimi sijui kama alinunua kwa nani wala hatujui. Kwa hivyo hiyo ndio imeleta donda sugu, na imekuwa ni kawaida hapa pwani, watu wakisemekana wanaenda kwenye kampeni, unakuta kila mtu anajitokeza kwamba mimi nitawatetea, mtapata ardhi hivi na hivi, lakini akishapata basi anapotea na inakuwa ni hivyo, hatupati manufaa kuhusu ardhi yetu hapa.
na labda nyinyi kutoa suluhu labda mngetaka nini hususan?
Sisi kwa suluhu tungeomba Bwana Matiang'i atusaidie tupate zile title deed zetu, kwa sababu zile tukipata ndio uti wa mgongo wa maisha yetu. Manake ndio atakuwa mtu unajua nitafanya nini, nifanye nini. Manake ukiwa na title deed basi ndio umejulikana wewe ni mwananchi na ndio mwenye nchi.
Asante sana mzee wangu, wewe umeathirika kivipi hususan kukosa kwa hati miliki?
Nimeathirika kwa sababu hivi sina nafasi ya kuzunguka kwenda mbali. Ninataka title deed kwa sababu najua kunaweza tokea hata kuibiwa. Kimya hichi tunachopata, tunaona pengine kuna njama ambayo inaweza kwenda ndani kwa ndani mpaka tukapokonywa nchi zetu. Ndio maana sasa tunalia kwamba zisichelewe, kwa sababu kila mtu ashikilie, ajue nimekomboka.
Asante sana kwa muda wako.
Na kama Kuna njia yoyote ya kuweza kutusaidia hiyo ifanyike. Bwana Matangi, hivi tunavyozungumza, kama anasikia vile alivyofanyia wenzetu mpaka nao wakakomboka, hata wako sawasawa, sisi nasi watufanyie kama hivyo, ili kwamba kila mtu anayepimiwa sehemu ya maji ya chumvi hii awe atapata title deed yake, hata kama ni kidogo. Hiyo ndio haki yake, ni kubwa, ndio haki yake, lakini kusiwe na kusumbuana mpaka kuje kuambia kumechukuliwa. Huko kuchukuliwa ndo hatutaki.
Asante sana kwa muda. Na ndio kiwewe na wasiwasi ambao wapo nao, na eneo hili ni kubwa zaidi ya ekari 1000 kulingana na wakazi hawa, na wanasema kwamba wanaona kwamba mabwenyenye wamekuwa wakitaka kuingia katika eneo hili kutokana na kwamba barabara ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi ipo karibu na eneo hili, na kwa maendeleo basi huenda ni eneo ambalo kila mmoja angetaka kufanya maendeleo, na pia miji mbalimbali kama mji wa Mariakani ambao unapanuka kwa kasi, huenda basi utakapofika hapa itakuwa basi ni eneo ambalo kila mmoja anataka kuwekeza katika eneo hili, na kwao basi wasiwasi huu wangetaka basi uweze kutatuliwa na tume ya ardhi, lakini wanasema kwamba wanahakikishwa kwamba hati miliki zao zipo katika afisi ya ardhi katika kaunti ya Kwale, hivyo basi ni ziletwe tu hapa, ndilo jukumu ambalo wanataka ili waweze kuwa na amani na eneo ambalo wanaishi basi waweze kufanya maendeleo yao kama kawaida. Nimrod.